Alhamdulillahi alfardu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa khaliluhu alladhi ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلاة وسلاما متلازمين إلى قيام الساعة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله رحمكم الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يقول الله تعالى وذلك في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أخرج الإمام البخاري رحمه الله تعالى البردزبي الجعفي في صحيحه في كتاب الرقاق باب أن لا عيش إلا عيش الآخرة، حديثا يرويه عبد الله بن عباس بن عبد المطلب بن هاشم رضي الله عنهما عن النبي عليه الصلاة والسلام أنه قال: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. رواه البخاري. Ndugu zangu katika imani, hii ni Ijumaa ya mwisho katika mwezi wa Jumada al-Akhirah au Jumada Thania. Tunakwenda katika mwezi wa Rajab, moja ya miezi minne mitukufu ambayo Allah ameitaja utukufu wake. Inakuja Rajab, lakini unaanza na Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram, kisha mwezi ambao umekaa peke yake ni mwezi wa Rajab. Ni katika miezi ambayo tunatakiwa tujitahidi Waislamu kufanya mambo mema na khairati nyingi sana. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ndiyo isoma hapa, anaisimulia Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib radiyallahu anhuma. Mtume anasema ni'matani, neema mbili anazopewa mwanadamu, maghbunu fihima kathirun minan nas, watu wengi wangelijua thamani yake basi wangeliweza kununua hata kwa gharama ya juu hizi neema mbili. Yaani hata ungepandishiwa bei ungeweza kununua. Neema gani hizo? Mtume akasema asiha, afya, walfaragh, na kupata utulivu pale ulipo wa kuyafanya mambo yako utakavyo. Hii hadithi katika Sahih Bukhari. Madha nastafidu min hadha alhadith? Durusun wa ibar allati nastanbituha wa naqtatifuha min hadha alhadith alsharif. Mafundisho gani tunayapata katika hadithi hii? Maana yake ni kwamba afya ndiyo utajiri kuliko chochote. Afya, afya. Allah ndiye anayetoa afya na Allah ndiye anayezuia afya na ndiye anayechukua afya. Lakini unapoitumia afya yako vibaya, ukayafanya yale ambayo Mungu kayakataza, hatimaye afya inadhoofika. Lakini kuna wengine afya inadhoofika kwa kadari yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Afya. Ndio maana kuna methali moja Katika al-adabu al-arabi, Arabic literature, kuna msemo unasema asiha tajun ala ruusi al-asiha la yaarifuna qimataha illa al-marda. Afya ni utajiri ambao umewekwa kichwani kwa watu, hakuna anayejua thamani ya afya isipokuwa wagonjwa. Ukitaka kujua thamani ya afya, itakapofika muda wa kuwatembelea wagonjwa, nenda hospitali ya Muhimbili, Amana, Mloganzila, nenda hapa Mnazi Mmoja, kaangalie afya. Wengine ni vijana wazuri, bado ana umbile zuri, lakini Allah amemuweka chini. Binti mzuri akipita wanasema huyu mwanamke kaumbwa, lakini Allah amemuweka kwenye kitanda. Huyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni neema ya kwanza. Neema ya pili, Mtume akasema walfaragh, kuyafanya mambo yako kwa utulivu. Unapokuwa unafanya mambo yako kwa utulivu, basi ujue ile ni neema Allah amekupa, na wewe uitumie neema. Ukikaa pahala penye utulivu, tumie neema ya utulivu. Ndiyo maana unakwenda katika Sunan Tirmidhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hivi: man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, man asbaha minkum aminan, atakayeamka miongoni mwenu aminan, hali ya kuwa na amani, pale alipo pana amani. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakati huo UN haipo duniani. Hiyo imeanzishwa mwaka 1945 katika mji wa San Francisco, jiji ambalo lilikuwa linaongoza kwa kuwa na mapapai. Mpaka leo Marekani mapapai wale. Wanaume ma Marekani wanatafunana tu. Na washapitisha hiyo, na mmeshaletewa upumbavu huu. Na hao walioko nje nao vile vile ni mapapai, wanaliwa. Sasa zinafanywa vurugu ili kuto kupatikana, kwa sababu atafika pahala yule ambaye anayeamrisha mema itabidi naye aweze kuokoa maisha yake akimbie. Yule ambaye anayekataza mabaya naye itabidi akimbie. Lakini kuna mtu ambaye yeye ni sababu ya kuamrisha, yani kusababisha mabaya. Mwaka 1945 katika mji wa San Francisco, UN, wakati Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, UN mpaka sasa ina miaka 80 81, ni mtoto wa jana, lakini Mtume alishasema man asbaha minkum aminan fi sirbihi, atakayeamka pale alipo pana amani, pale alipo pana amani. Neema ya kwanza. Neema ya pili, muafan fi jasadihi, ana afya angalau kidogo mwilini mwake. Neema ya tatu, indahu qutu yaumihi, anacho angalau chakula siku ile. Mtume akasema fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Qala ahlul ilm hizat bimaana jumiat, ni kama vile mtu amekusanyiwa utajiri wa dunia nzima. Amani, utulivu, afya. Na hii ni neema ambayo nyinyi wa Tanzania na Waislamu sio kwa Waislamu mlikuwa nayo tangu wakati wa Mzee Nyerere mpaka hapa juzi 29. Neema mlikuwa nayo, lakini mkaichezea, mkachezeshwa ngoma msiyojua kabila lake ni kabila gani, mkaingia kucheza ngoma msiyoijua. Watanzania, acheni ubwege, kuweni smart. Tushasema mara nyingi sana kuhusu amani. Piga kelele msikiti wa Takwa, piga kelele katika misikiti na kwenda katika hotuba mbalimbali. Manake mimi ni day work, na hii leo napiga day work, nimeamsha gari, baadaye naacha gari na wache wenyewe. Lakini naambia huyu bwana kapewa mzigo, kapewa bahasha. Oya mwanangu, wewe nikwambia niacheni ubwege, sijapewa hata jelo, lakini mimi nitawatubua tu. Acheni ubwege wa Tanzania. Inakuwaje mwanaume mwenzio anakwambia twende chooni? Hivi mwanaume mwenzio anaweza kukwambia twende chooni? Mwanaume mwenzio. Afu unaambia oya, unaniambia twende chooni tukafanye nini? Mwanaume mwenzio.
Mwanaume mwenzio. Ama demu anakuambia twende chooni, demu anakuambia twende chooni, na nyinyi mmepelekwa chooni na mademu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ndugu zangu, mimi nimesimama hapa nazungumza, sikujali wewe, hujanipa uhai mpaka hapa nilipo, ni Allah ndiye amenisimamisha hapa, sio wewe. Lakini yale tunayoyataka katika nchi yetu ni amani, na tutaendelea kuambia amani. Watu wa usalama, vyombo vya usalama, Allah awabariki, awape afya njema nyinyi na familia zenu, muendelee kusimamia amani ya nchi. Allah awabariki watu wa usalama, wanaovaa uniform na wasiovaa uniform. Simameni, msisikie lawama. Hata mitume wa Mungu walitukanwa, lakini waliangalia lengo la lililowatuma. Sasa amani hii nakuelezeni Watanzania, niwakumbushe kwa wale ambao wana chuki na haya, najua baadaye itakapokuwa imeingia kwenye mitandao watanitukana sana. My friend, tukana, we ni kibombobombo tu kwangu. Watu wa Kigoma tunasema we ni kibombobombo, kijoroo tu kwangu, we ni kibombobombo tu. Mtu wa Kigoma ukimwambia we kibombobombo, na nipo katika msikiti wa Manyema, sijui wa Bangu Bangu hao, sijui watu gani hao, sijui ni Wabembe, nipo hapa. Mtu wa Kigoma ukimwambia wewe kibombobombo umemtukana sana. Eh bwana, wewe ni kibombobombo, aka nikakijoroo aka. Sasa sikilizeni niwaambie, sura ya 16 Qur'an. Sirejei kitabu chochote duniani zaidi ya kalamu Allah. Sura ya 16 aya 111, 112, chukua hiyo. Wadaraba Allahu mathala qaryatan kanat amina mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami llah فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. Suratu Nahli, sura ya 16. Allah anasema katika Quran, wadaraba Allahu mathala, Allah anatoa mfano qarya wa kijiji. Ukienda katika balagha wanasema dhikrul, katika usulu wanasema dhikrul juz'u wa iradatul kull. Katika usulu fiqh wanasema dhikrul juz'u wa iradatul kull. Ukienda katika balagha wanasema dhikrul mahalli wa iradatul hal. Allah amesema qarya, wa daraba Allahu mathalan qarya, Allah anapiga mfano wa mji. Kanat amina, ule mji ulikuwa na amani. Yatiha rizquha raghadan min kulli makan, mzunguko mishemishe ya wananchi wa pale inatoka katika kila kona. Fakafarat bi an'umillah, wananchi wa pale wakakufuru neema Allah alizowapa. Faadhaqaha Allahu libasa aljui wal khawf, Allah akawaonyesha adhabu ya njaa na hofu. Bima kanu yasnaun, ba'u sababia, sababu ya madhambi waliyoyafanya. Walaqad jaahum rasulun minhum, waliendewa na mitume miongoni mwao. Mimi si mtume, ni shekhe mfikishaji. Fakadhabuhu, wakaambia waongo wao. Fakadhabuhu, wamechukua mzigo. Fakadhabuhu, kanunuliwa gari. Fakadhabuhu, kanunuliwa bajaji. Faakhadhahum aladhabu bima kan, wakateremshiwa na adhabu. Watanzania kumbukeni, hasa nyinyi wakazi wa Dar es Salaam, kizaazaa cha 29 ilikuwaje? Wakulaumiwa ni nani? Madhambi yetu ni sisi wenyewe. Madhambi, tumeharibu mali za watu, watu wameharibu mali za watu, wamevunja maduka. Siku ya tatu nimepita Manzese, natokea Sinza, nipo kwenye bajaji, naangalia maduka yameharibiwa vibaya sana, Yaani mtu ameiba mpaka pedi. Mwanaume kaiba pedi, unajiuliza mwanamume unaiba pedi unakwenda kuvaa wewe? Mungu awajalie hawa wezi walioiba pedi, Mungu awajalie watoke damu. Kila mwezi watoke damu, isikatike mpaka wafe. Mungu awajalie hawa walioharibu mali za watu. Wallahi ni madhalim, wallahi ni madhalim, wallahi ni madhalim, na Mwenyezi Mungu hamwache dhalim. Allah shughulika nao, Allah shughulika nao, Allah shughulika nao. Neema ilikuwa Tanzania ya amani. Haya ninayokukumbusheni, mtaona huyu Rusaganya vipi katumwa? Sijatumwa mwanangu. Mimi ni timu ya mtu mmoja. Si mnaniona hata kwenye kamati sipo na siendi. Lakini nikiamua kutoboa na kutoboa, tena kutoboa kwenye mshono umetoka theater. Ukimaindi kula jiwe kufa. Mimi nipo kiushikaji tu mwanangu. Lakini nataka kuwaambia wale ambao mmesababisha uchafu huu, mmesababisha dhulma hii, watu wameharibiwa mali zao, wallahi huko mliko Mungu anakuoneni. Mimi sio mtu mcha Mungu na ninajua na madhambi mengi kama tani 700, lakini mmedhulumu mali za watu. Allah hawezi kuacha, Allah hawezi kuacha. Neema ya amani. Ndugu zangu katika imani, sote ni Watanzania wa hapa hapa. Maanake mtu wa Kigoma akisema Mtanzania wanasema sio raia huyo. Sawa, njoo chukue pasipoti. Mimi mtu wa Kigoma. Sisi mimi sio raia, njoo chukue pasipoti. Njoo chukue pasipoti. Kwani mimi nisipokuwa Mtanzania nitatoka katika umati Muhammad? Maanake ni mtu wa Kigoma tu, sio raia. Acheni upumbavu. Muulize Mzee Nyerere alipoingia mwaka 54 Kigoma, wazee 7 waliotoka hifadhi ya taifa Gombe mwaka 54 kwenda kumpokea kutoka hifadhi ya taifa Gombe karibu na Mwamgongo, wazee 7, Musa Salum Porogombe akiwemo baba yangu Ahmadi Rusaganya. Wewe unaniambia nini? Achilia mbali. Siku ya kiyama sintaulizwa. Hivi mtu anapopelekwa kile pale Kisutu anaulizwa, alana yatika almalakan, hivi sasa watakuja malaika wawili, alkarimani, wema, fala yafsuhaki, wasikutishe, wala yarhubaki, wasikubabaishe, fa innahuma, hawa Munkar na Nakiri hawa khalqu min khalqillah, ni viumbe katika viumbe wa Allah. Fa idha saalaka, wakikuuliza, sikiliza sasa, je, uraia kaburini humo? Man rabbuka, Mungu wako ni nani? Sheikh anamfundisha pale, faqul Allahu rabbi, mwambie Mungu wangu ni Allah. Wa man nabiyuka, mtume wako ni nani? Wa Muhammadu nabii, Muhammad ndio mtume wangu. Wa ma qiblatuka, qibla chako ni kipi? Alkaaba qiblati, alkaaba ndio qibla yangu. Wa man ikhwanuka, ndugu zako ni nani? Almuslimuna kulluhum ikhwani, Waislamu wote ndugu zangu. Huulizi uraia. Wewe unajivunia uraia? Wewe Mtanzania? Subiri my friend, siku unakufa mwanangu. Huyaamini haya ninayosema, subiri ufe. Umezikwa na saluti, umezikwa na suti, umezikwa na tofali, umezikwa na sanda. Wewe utakwenda kuulizwa na hutotoboa. Amani. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Waislamu wenzangu, Waislamu, na kuombeni tusimame pamoja na Mheshimiwa Mufti. Kabla ya uchaguzi ametembea sana nchi nzima. Amani, amani. Mpaka ukimtazama kwenye video unamwona kabisa kwamba shekhe kachoka. Amani, amani. Na Waislamu tafadhalini, msiwe ni sababu. Na wewe kama ni sababu ya kuvuruga amani ya nchi, wallahi lazima uwe, kwa sababu kuna watoto hivi sasa wanalala njaa. Kuna watu hivi sasa, chukua yale maduka ya Manzese ambayo nimeyaona mimi, kuna petrol station zimechomwa, kuna magari yamechomwa. Hivi unadhani utabakia hivi hivi? Wewe si upo Ulaya huko? Malakul mauti atakufuata huko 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 uliko. Wama dhalika ala Allah biaziz. Haya ninayokuambieni mtayakumbuka. Surat Ghafir aya 44, fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah Allaha basirun bil ibad. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Qur'ani inasema fasatadhkurun, katika nahwu wanasema sin litanfis lilmustaqbali alqarib. Allah awape maghfira mashekhe wetu, Sheikh Yusuf Nturanya, Sheikh Khalfani Kiumbe, Sheikh Omar Himidi Mkunda, Sheikh Kabeke, Sheikh Abdul Muhsin Kitumba, Sheikh Eid Hassan Kiburwa, Sheikh Tawfiq Ibrahim Malilo, Sheikh Zaid. Vichwa hivi tumepata sin litanfis lilmustaqbali alqarib, na imeingia katika fi'li almudari. Mungu amesema fasatadhkuruna, ipo siku mtayakumbuka haya. Ma ni mausul, haya ambayo ninayokuambieni. Wa ufawidhu amri ila Allah, nimeshafikisha ujumbe lakini nakabidhi amana kwa Allah. Inna Allaha basirun bil ibad, Allah anawaona waja wake. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, nyinyi wa Tanzania, katika moja ya vitu vinavyotumika katika fasihi, ndio maana utakuta ukisoma baadhi ya hadithi wale wanaosherehesha, na siku nyingine hata katika aya unakuta wanaleta mashairi. Watanzania, haya yaliyotokea juzi na mpaka sasa kuna wengine bado tuna wasiwasi. Mtoto kautaa, mtoto kautaa, mmeyataka wenyewe. Mnavyofahamu hawa maafande wetu wa Tanzania, ulikuwa ukikutana nao barabarani mnasalimiana, afande vipi mambo poa, wanacheka. Hivi sasa hawacheki, wamekula ndimu. Na mimi ninaomba maafande mkae hivyo hivyo, lazima mtu mtie adabu, kwa sababu kati yetu hamjui ni nani ndani ya nyoyo zetu. Simameni imara maafande, watu wa usalama. Allah awape afya njema, pamoja na Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, pamoja na wabunge na mawaziri wote, madaktari ambao mliosimama wakati ule, Allah awape afya njema. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.